Every limitation
Kila kikwazo au kizuizi
has an expired date.
kinao muda wa kuisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Shake your neighbor.
Mtikise jirani yako,
Tell every limitation
mwambie kila kizuizi
has an expired date.
kinayo tarehe ya kuisha.
Hallelujah.
Haleluya!
And today is the day, is the day you want to go out with your limitation.
Na leo ndio siku, ndio hiyo siku hutotoka katika jengo hili na hicho kizuizi.
Jesus, the one I'm preaching, Jesus, the one I'm preaching, is here, gonna set you free, and you will be happy.
Yesu ndiye pekee ninayemhubiri. Yesu ninayemhubiri yupo hapa, atakuweka huru na utakuwa na furaha.
'Cause I know every situation, every limitation, it has an expired date.
Haleluya! Kila mazingira, kila kizuizi kinacho tarehe ya kuisha matumizi.
Open with me from the book of Mark.
Fungua pamoja nami kile kitabu cha Marko.
Hallelujah.
Haleluya!
Get prepared to receive from the Holy Spirit.
Jiandae kupokea kutoka kwa Mungu.
Yes.
Ndiyo, leo ndiyo ni mwisho
Today is the end, is the end of your limitation.
wa hicho kizuizi chako.
Hallelujah.
Haleluya!
Now let us see.
Sasa naomba tuone,
We found a certain man,
tunamuona mtu mmoja,
a certain man of God, like I and you,
mtu mmoja wa Mungu kama nilivyo mimi na wewe,
who had a certain limitation,
ambaye alikuwa na kizuizi fulani,
but he realized
lakini alitambua
that every limitation in life,
kwamba kila kizuizi nilicho nacho,
every limitation in life,
kila kizuizi maishani kinayo
it has an expired date.
tarehe ya kuexpire.
Hey, we don't use
Hey, hatutumii
unexpired things,
vitu vilivyoisha muda wake,
even expired commodity,
bidhaa yoyote iliyoisha muda wake, hata bidhaa iliyo nzuri
even expired goods, they are not used at all.
hatuitumii kabisa, zinaharibiwa,
They are destroyed. They are kept for destruction.
zinawekwa tayari kwa ajili ya kuchomwa.
I'm telling the truth.
Nitakueleza iliyo kweli.
Jesus, whom I serve, is the one who deals with all limitations in life.
Yesu ninayemtumikia ndiye ambaye anafanya hayo yote yaliyo na mazuizi.
Yes, yes, he destroys, and he had destroyed every every
Ndiyo, ndiyo, anaondoa, anaharibu na haribu kila kizuizi maishani.
limitations in life. Mark chapter 10 there,
Marko sura ya 10
verse 46 to 52.
mstari wa 46 mpaka 52.
Yes, I'm having few minutes, then we end, we pray, then we end.
Ndiyo, tunao muda mchache, lakini tutaomba na kuondoka.
Yes, Mark 10, 46 to 52 there.
Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52.
It is written, then they came to Jericho as Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city.
Imeandikwa,
A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging.
Wakafika Yeriko. Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
When he heard that it was Jesus of Nazareth,
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
he began to shout,
alianza kupaza sauti yake na kusema, Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me.
unirehemu.
When he heard it was Jesus of Nazareth,
Aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupiga kelele, akaanza kuita kwa sauti, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu.
he began to shout. He began to shout, Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me. Verse 48.
Mstari wa 48,
Many rebuked him.
na wengi wakamkemea.
Hey, another limitation.
Ndiyo kikwazo kingine.
The first limitation, Bartimaeus was blind.
Kizuizi cha kwanza, Bartimayo alikuwa ni kipofu.
The second one
Cha pili,
from the community,
kizuizi kingine cha pili kutoka katika jamii,
we do call it social limitation.
tunaita kwamba ni kizuizi cha kijamii.
We heard that
Tunakisikia hicho
many rebuked him
kwamba wengi wakamkemea yeye
and told him, be quiet.
na wakamwambia nyamaza kimya.
Hello, like you.
Halo, kama wewe
People have been telling you,
watu wamekuwa wakikueleza
it is too much now.
imezidi sasa,
Just be quiet.
ni bora ukanyamaza kimya.
You are disturbing us.
Unatusumbua sumbua,
You always disturb. You always disturb.
unatusumbua mara zote, wewe utusumbua.
Please pray for me.
Niombee tafadhali, nisaidie, ni imetosha.
Please help me. It is enough. It is enough. They are telling you, be quiet.
Wanakueleza namna hiyo, nyamaza kimya, nyamaza kimya.
Be quiet. That was another limitation to Bartimaeus.
Hicho kilikuwa ni kikwazo au kizuizi kingine kwa Bartimayo.
But you know what he did?
Lakini unafahamu nini alifanya?
But you know what he did?
Lakini unafahamu nini alifanya?
Hey, don't listen what the world says about you.
Hey, usisikilize kitu ulimwengu unasema kukuhusu wewe.
Hey, don't listen what the enemy says about you.
Hey, usisikilize mtu fulani anasema kukuhusu wewe.
Yes, me, I know every limitation in life,
Ndiyo, mimi nafahamu kila kikwazo au kizuizi maishani
it has an expired date.
kinayo tarehe ya kuexpire au kuisha matumizi.
It doesn't matter how many are rebuking me, how many are rebuking you, how many are saying quiet.
Haijalishi wangapi wananikemea, wangapi wanakukemea wewe, wangapi wanasema nyamaza.
Hey, I know that.
Hey, ninafahamu hilo, ninafahamu hilo.
I know that. Every limitation in life
Kila kikwazo au kizuizi maishani
had already expired.
tayari kimeisha matumizi yake,
They are ready for destruction.
kiko tayari kwa ajili ya kuangamizwa au kuharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. But we were told,
Lakini tumeambiwa
Bartimaeus, he didn't kept quiet,
Bartimayo hakunyamaza kimya,
but he shouted all the more.
akaendelea kupiga kelele na kuita halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise Jesus. He shouted
Akaendelea kupiga kelele,
all the more. He shouted all the more.
aliendelea kupiga kwa kelele kubwa zaidi.
Yes, he kept on shouting.
Ndiyo, akaendelea kwa kuita halo, halo.
Hello, hello. Listen, men of God.
Nisikilize watu wa Mungu, unafahamu
You know, when I prayed for this message,
kwamba nilipokuwa naomba kwa ajili ya huu ujumbe na kueleza iliyo kweli, wako watu
I'm telling the truth. There are people who had to move from one step to another step,
wanaotakiwa kuondoka kutoka kwenye hatua moja waende hatua nyingine,
but had been stagnated somewhere,
lakini wamedumaa mahali fulani,
has been stagnated somewhere.
wamezuiwa, wamedumaa mahali fulani,
They are limited by devil.
ndio wamezuiliwa na mambo.
Hey, you had been a great person now,
Hey, umetakiwa kuwa mtu mkuu sasa,
but you had been bounded somewhere.
lakini umezuiwa mahali, hauendelei mbele, hauendelei mbele kwa sababu ya vizuizi.
You don't move. You don't move because of the limitation. But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa kukueleza
every limitation in life,
kila kizuizi maishani,
anything that has stagnated you,
kila kilichokufanya wewe udumae
it has an expired date.
kinayo Wa matumizi.
And the date is today.
Na tarehe hiyo ni leo.
Yes.
Ndiyo.
The situation, the limitation, the borders, you won't see them today.
Hayo mazingira, hiyo hivyo vikwazo, hivyo mipaka, Hautaiona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Just keep on shouting.
Endelea kuita.
Hey.
Hey.
Now listen to me.
Sasa naomba unisikilize.
The Bible telling me,
Biblia inaniambia namna hii.
Bartimaeus, he kept on shouting.
Bartimayo aliendelea kuita au kupiga kelele.
He shouted all the more,
Akaendelea kupiga kelele zaidi.
"Son of David,
Mwana wa Daudi, Unirehemu.
have mercy on me." Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't keep quiet
Usinyamaze kimya
just because of limitation.
Kwa sababu tu ya hivyo vikwazo au hivyo vizuizi.
Know the truth.
Hapana, ifahamu iliyo kweli.
Know the truth.
Ijue iliyo kweli.
Every limitation,
Kila kikwazo au kizuizi,
every stagnation, it has an expired date.
kila mkwamo unayo tarehe ya kuexpire.
Hello.
Hello.
49 there.
49 pale.
49 there.
49 pale.
You know what Jesus did?
Unafahamu nini Yesu alifanya?
My Bible telling me, Jesus stopped and said,
Biblia inaniambia Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
"Call him. Call him.
Mwiteni.
Call him."
Mwiteni.
Hey, listen to me.
Hey, Nisikilize.
Jesus is calling all men and women
Yesu anawaita wanaume na wanawake
who has been stagnated somewhere,
ambao wamekwama mahali,
who had been limited somewhere.
ambao wamezuiwa sehemu.
Call him.
Anawaita.
He's calling you.
Anakuita wewe.
He's calling this morning.
Anamuita huyu kijana.
That hey, come to me.
Anamwambia yeye, njoo tafadhali.
Come to me.
Njoo kwangu.
Come to me.
Njoo kwangu.
I will set you free.
Nitakuweka huru.
And the freedom is here.
Uhuru uko hapa.
The freedom is here.
Huo uhuru upo hapa.
I'm declaring every limitation in your life
Ninatangaza kila kikwazo au kizuizi katika maisha ya kwako kinachokuzuia usiendelee mbele kimeharibiwa, Kimevunjwa katika jina la Yesu.
that hinders you to move forward. It is broken. It is broken. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
So they called it to the blind man.
Kwa hiyo Wakamuita mtu huyu aliyekuwa kipofu.
Hey,
Ndiyo, unafahamu,
they named him actually a bad name, blind.
Walikuwa wamempa jina la kuitwa kipofu.
Blind.
Kipofu.
Really, it is a bad name.
Kwa kweli ni jina baya sana.
Yes.
Ndiyo.
So they called it to the blind man.
Kwa hivyo wakaita kwa yule mtu aliyekuwa kipofu na wakamweleza
And they told him, those who actually they were against him,
wale ambao walikuwa kinyume cha yeye,
those who told him, "Please quiet,"
ni hawa hawa waliomwambia yeye nyamaza,
those who rebuked him,
waliyemkemea.
Now they are telling him like this:
Sasa hivi wanamwambia namna hii,
"Cheer up. Cheer up.
Wanasema jipe moyo mkuu, Jipe moyo mkuu, Jipe moyo mkuu.
Cheer up. Cheer up." Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. Listen to me, men of God.
Nisikilize watu wa Mungu.
Once Jesus has done miracles to you,
Yesu anapokuwa amefanya muujiza kwako,
everyone will be your friend.
Kila mmoja atageuka kuwa rafiki yako.
Hello.
Halo.
Even your enemies, they will be your friend.
Hata waliokuwa maadui zako watakuwa marafiki zako.
They will tell you, "Cheer up.
Watakwambia furahi, jipe moyo, Anakuita.
Hey, He is calling. God has done.
Bwana amefanya, Bwana amefanya.
God has done. Hey, praise Jesus.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
I'm telling you, the situation you are encountering today, one day, some few hours from now,
Nakueleza mazingira au hali kutana nayo leo, siku moja, masaa machache kutoka sasa Utakuwa unacheka.
you will be laughing. Hallelujah.
Haleluya.
No more tearing.
Hakuna tena kulia, Hakuna tena machozi, na kila mmoja Akasema, umebarikiwa rafiki, wewe ni rafiki uliyebarikiwa.
No more tearing. And everyone will say, "You are blessed, friend. You are blessed, friend. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Halo.
Then, after they have called him
Ndipo na baada ya kuwa wamemuita
and said, "Cheer up,
wakimwambia jipe moyo mkuu, inuka, anakuita.
on your feet. He is calling you." Verse 50.
Mstari wa 50.
You know what the Bartimaeus did?
Unafahamu nini Bartimayo alichokifanya?
Throwing his cloaks aside,
Akatupa vazi lake,
he jumped to his feet and came to Jesus.
akaruka kwa miguu yake na akamwendea Yesu.
Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Listen to me.
Unafahamu, naomba unisikilize.
Nothing can hinder us
Hakuna chochote kitatuzuia sisi
to be close to Jesus.
kukuwa karibu na Yesu.
Nothing will separate us
Hakuna chochote kitatutenga sisi kutoka kwenye upendo wake Yesu, kutoka akaja kwa Yesu, akaja kwa Yesu.
from his love. From his love. Jesus. He came to Jesus. This morning, you have come with a lot of problems.
Asubuhi ya leo umekuja na matatizo mengi mno,
You have come with a lot of limitations.
umekuja na vikwazo au vizuizi vingi.
Don't look upon your limitation.
Usivitazame hivyo vilivyo vikwazo au vizuizi, usitazame yaliyo matatizo yako.
Don't look upon your problem. He is calling you. He is calling you.
Anakuita, anakuita, anakuita.
He is calling you. Jump.
Inuka, ruka, nenda kwake, nenda kwake.
Jump. Go to him. Go to him. This part of a problem.
Na atakuweka huru na matatizo, atakuacha na matatizo.
This part of a problem. Just go to him.
Nenda kwake, atakuweka huru, atakuweka huru.
He will set you free. He will set you free. I'm telling you, Holy Spirit is here.
Na kueleza, Roho Mtakatifu yupo hapa, Yesu yupo hapa, na Bwana yupo hapa kukuweka huru.
Jesus is here. Anointing is here to set you free. He is calling you. He is calling you.
Anakuita, anakuita.
Stand up with your own feet.
Simama katika Roho Mtakatifu, simama katika Roho Mtakatifu, simama, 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 simama.
Stand up with your own feet. Just stand up. Just stand up. Just stand up. Just stand up. He is calling you. He is calling you.
Anakuita, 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 anakuita.
He is calling you. He is calling you. Don't look upon your limitation.
Usitazame vizuizi au vikwazo vyako, usiangalie matatizo yako.
Don't look upon your problems. Yes, I know.
Ndiyo nafahamu yako mengi, yako mengi, lakini yamesha expire, yamesha expire, yamesha expire.
There are plenty. There are plenty. But they have expired. But they have expired. Have expired. Have expired.
Uwe na starehe kuhusu matumizi.
Hey!
Hey,
Don't carry expired things.
usiendelee kutumia vitu vilivyo expire.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He is calling you. He is calling you.
Anakuita, anakuita kama Bartimayo, kama Bartimayo.
Like Bartimaeus. Like Bartimaeus. Maybe you are sick somewhere.
Inawezekana umekaa mahali,
Yes, I'm talking to the sick people.
nawaambia wale wanaoumwa, nazungumza na wagonjwa.
I'm talking to the sick people. Maybe you are sick somewhere.
Inawezekana unaumwa mahali, unao ugonjwa fulani, unalo tatizo, hebu litaozeshe na tatizo lako, hebu litatue na tatizo lako.
You have a certain disease. You have a certain problem. Financial problem. Hey, physical problem. Hey, listen to me.
Hey, nisikilize, anakuita, anakuita.
He is calling you. He is calling you. Jesus is here this morning.
Yesu yupo hapa kukuita.
Jesus is here this morning.
Yesu yuko hapa asubuhi ya leo.
You are problem.
Wewe ndio una matatizo, na hayo matatizo yako yameisha isha muda wake, yame expire, yame expire.
You are problem has expired. I want, how many want to shout to Jesus?
Wangapi wanataka kumuita Yesu?
Yes, some people are trying to quiet you.
Ndio, baadhi ya watu wanajaribu kukunyamazisha.
Your neighbor is trying to quiet you.
Warafiki, majirani zako wanakuambia nyamaza.